Ubaya, ubaya. Ndugu zangu wanakawe, Christina, habari yako bwana? Mko salama? Timu yenu ipo? Timu yenu ipo ya Tabora?
Timu ambayo ina bajeti ya bilioni 5 ipo.
Timu yenu ipo?
Timu yetu ipo.
Sioni mkisajili.
Uone kusajili? Unataka tukwambie ama ila tumesajili.
Basi mnatangaza.
Hapo kwanza mmefungiwa eti kweli?
Ah, wapi sio sisi hapa.
Haya, mjafungiwa. Sisi bwana usajili tunafanya. Tena sio tu tunafanya usajili. Tunafanya usajili wa kiwango cha juu sana. Unajua bilioni 5 ni pesa nyingi sana.
Ah, mbona tuoni? Mbona tuoni?
Swala sio kuona. Sasa hivi kwanza tuko busy na mambo ya taifa. Tukishamaliza huku sasa, kwa sababu hili ni tukio letu sote. Sio kwamba hatufanyi kazi, tunafanya. Mimi nikitoka hapa kifika jioni naingia kwenye mfumo naendelea kufanya kazi, sawa eh? Lakini
Wewe ndio unasajili timu yenu.
yani kila kitu. Kila kitu. Kwa hiyo hapa mimi sioni, usichukulie poa poa. Uko na mtu mkubwa zaidi.
Mtu mkubwa Tabora.
Tabora hii, yani nikwambie, unajua rafiki yangu wewe, mimi nakupenda sana. Sasa ninahitaji msimu ujao nikutoe kwenye majonzi. Usio unalia tu kila siku upande ule mwingine ndio unachukua makombe. Safari hii Tabora ndio tunachukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara. Na ninaamini tutaungana wote kwa pamoja kushangilia ushindi, kushangilia kombe kama tulivyoungana wakati ule tulivyompiga 3-1.
Mzungu amchukue huyu. Anafaa kabisa cheka tu.
Shida ni kwamba mimi ninachozungumza unahisi comedy, lakini naongea serious. Yaani ninachozungumza ni serious. Msimu ujao nahitaji uungane na mimi. Tuwe kitu hiki kimoja, sawa eh? Ninapokwenda kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara, nahitaji wewe unisindikize tunapokwenda kuchukua kombe, kwa sababu najua ushaumia sana mara 3 mfululizo. Kwa hiyo safari wale hawachukui, sisi Tabora ndo tunachukua.
Yaani Tabora kuchukua kombe, labda nyuki aache kutengeneza asali, aanze kutengeneza maziwa.
Kwa hiyo kombe anachukua nani?
Simba Sports mnyama taifa kubwa.
Wapi wewe?
Bana, ndugu zangu wakawe, hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania. Hili si tukio la kukosa. Ukikosa kushuhudia tukio hili live kwa macho yako, hautakuja kushuhudia tena tukio kama hili kwa miaka ya hivi karibuni. Sisi Simba Sports Club tunajua raha ya kuhudhuria shughuli ya ufunguzi. Mwaka juzi tulishuhudia shughuli ya ufunguzi wa michuano ya African Football League. Tunajua raha yake, tunafahamu utamu wake, tumeshauonja. Sasa tunataka na ninyi Watanzania wenzetu muonje raha ya kuhudhuria sherehe ya ufunguzi kwa kushuhudia sherehe ya ufunguzi ya michuano ya CHAN. Lakini isiishie tu kwenye sherehe za ufunguzi, tutaendelea na tuna wajibu wa kuendelea kuisapoti timu yetu ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii ya CHAN.
Haitapendeza hata kidogo. Group stage imeisha na timu yetu imetolewa, hata mvuto wa mashindano wenyewe unapungua. Inapendeza twende mpaka mwisho. Juzi tumeona michuano ya AFCON ya wanawake imefanyika Morocco. Bingwa ni timu ya taifa ya wanawake wa Morocco, yaani wenyeji ndio wamekwenda kuchukua kombe hilo. Ukipata nafasi ya kuwa mwenyeji, maana yake una nafasi kubwa ya kufanya vizuri kama ukisapoti timu yako ipasavyo, lakini kama haitoshi, ukiwa na timu nzuri. Timu nzuri hatuna mashaka nalo. Namba 6 wetu yuko pale anafanya kazi yake ipasavyo. Tunachopaswa kufanya tu ni sisi kwenda kuiunga mkono timu yetu iweze kufanya vizuri. Mbona Mbimbo anatabasamu? Najifanya umeelewa. Kwa hiyo timu nzuri tunayo, hiyo wala halina mashaka, lakini palipobaki ni sisi wa Tanzania mmoja mmoja kwa matawi yetu kuungana kwa pamoja na kwenda kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tufike mwisho wa mashindano haya, ndio tunakuwa tumeipa thamani michuano hii ya CHAN. Tukitolewa mapema, raha ya michuano inaishia hapo. Hakuna Mtanzania tena ambaye atajihusisha na michuano hii kwa sababu timu yetu inakuwa haipo. Inapendeza michuano ya nyumbani, ufike mbali na ikiwezekana ubingwa wenyewe tuuchukue. Na ndio maana kauli mbiu yetu inasema hili linabaki nyumbani au linakuja nyumbani. Hiyo ndiyo kauli mbiu ambayo tunapaswa kuishi nayo kuanzia sasa mpaka mwisho wa mashindano. Hivyo basi, ili kuhakikisha kwamba tunayaunga ama tunaunga mkono michuano hii ya CHAN kufanyika hapa nyumbani Tanzania, natoa wito hii leo ama agizo hii leo, matawi yote ya Simba Sports Club yaliyopo Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, kuanzia Jumamosi hii hadi kufika Jumamosi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, mazungumzo, mipango, majadiliano, mikakati, kila kitu kihusiane na timu ya taifa ya Tanzania. Mambo mengine yote achaneni nayo hivi sasa. Mpango mkubwa, majadiliano makubwa ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye makundi yetu, kwenye WhatsApp group zetu zote, mada kuu iwe ni timu ya taifa ya Tanzania. Najua mna shauku na masuala ya usajili, hayo msiwe na wasiwasi nayo, tuachieni sisi. Usajili unaendelea kufanyika na sio usajili wa kawaida, ni usajili mzito vibaya mno. Muda ukifika tutaanza kutambulisha, lakini kwa sasa kipaumbele chetu namba 1 ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba tunaungana pamoja wa Tanzania, tunaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano hii. Na kuisapoti imegawanyika mara mbili. Ya kwanza ni kuhakikisha unavaa jezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Hiyo ni jambo la kwanza na la umuhimu kweli kweli. Lakini la pili la umuhimu ni kuhudhuria uwanjani kila timu yetu inapocheza, kila Tanzania inaposhuka dimbani katika mechi yake ya nyumbani Benjamin Mkapa. Sisi wa Tanzania tunapaswa kwenda kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yetu, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri. Nisiongee maneno mengi sana ndugu zangu, nisiwachoshe, lakini nirudie kusema ya kwamba kwa sasa akili yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba taifa letu linapata hadhi na heshima yake kwa kufanya vizuri. Jambo la taifa ni jambo letu sote wa Tanzania. Asanteni sana.
Umekula nini? Sema kama ujala, nikupe hata lita moja ya asali kwanza upate nguvu. Kawe oye! Kawe safi! Chani oye! Linabaki wapi? Linabaki wapi? Kombe la Chani lazima libaki. Ndugu zangu wanakawe, kwanza awali ya yote na Napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa siku ya leo kukutana na wanakawe. Lakini pia tunawapongeza kwa mwitikio wenu. Tangia nilikuwa naangalia saa yangu, tumefika hapa saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi tunaelekea saa 6, bado mpo hapa. Ina maana ni kwamba mnatupenda na mnakubali na mmeamua kuungana na sisi kwa pamoja katika jambo hili la kitaifa. Ingelikuwa ni watu ambao hawaipendi timu yao ya taifa wala hichi tunachokifanya, ina maana hapa kuna mama ntilie wapo hapa, kuna makonda daladala, madereva daladala, kila mtu hapa angekuwa anaendelea na msimu zake, si ndio? Lakini tumeamua kuwa pamoja kwa sababu tuna jambo kubwa la kitaifa. Sisi Tabora mnavyotuona hapa, sawa eh? Sisi Tabora tuna bilioni 5 za kufanya usajili, lakini tumeamua sasa hivi asubuhi hii tunaungana wote kwanza hapa kwa ajili ya jambo la kitaifa. Ndio maana saiba yangu alikuwa anauliza mnasajili, namwambia kazi inafanyika, lakini kilichokuwepo kwanza ni taifa kwanza, afu mengine tunafuata baadaye, kwa sababu tunajua tuna muda mrefu na michuano hii ni tarehe 2. Kwa hiyo lazima tuungane kwa pamoja. Hapa hakuna Tabora United, hakuna Simba, hakuna nani, hakuna nani. Yaani hapa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ni kwamba tumekuwa wakati tumeanza ile kazi yetu ya kwanza, nimefurahi kitu kingine pia kuona Watanzania tumekuwa na uelewa kutokana na hamasa ambayo tumeendelea kuifanya. Mtu hapa sasa hivi anakuja anakuambia nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza ratiba ya tarehe 2. Raha sio raha. Tafsiri yake ni kwamba watu wanafuatilia tangia tumeanza matangazo, lakini pia tangia matangazo yameanza kutangaza kwenye vyombo vya habari. Kusema ukweli, Watanzania wenzangu nawapongeza sana kwa hilo, na tuendelee sasa kuhamasishana. Kama mimi ninajua tarehe 2 kuna tukio, ninapaswa pia nimuelimishe na mwenzangu ambaye Mwenyezi Mungu hajampa kibali cha kufika hapa ama hakupata kibali cha kusikiliza redio, ili basi tuwe kwa pamoja tarehe 2. Tunatakiwa tuwe proud kwa kitu kimoja. Cha kwanza, michuano hii sisi ndo wenyeji wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tumepewa nafasi ya kuhost hii michuano. Kwa hiyo kuna nafanyika katika mataifa matatu, si ndio? Lakini na sisi pia Tanzania ni mojawapo katika kuhost hii michuano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia hilo na kuona kabisa kwamba sisi wa Tanzania tunatakiwa tutembee kifua mbele. Ndugu zangu, tarehe 2 sio mbali. Sawa? Siku ya Jumamosi asubuhi tunasali jumuiya. Baada ya hapo tunaenda zetu Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa sapoti. Taifa Stars tutamkaribisha Burkina Faso. Tunajua wanajua, lakini Tanzania tunajua zaidi. Kwa sababu kwanza pale kuna bonge moja la striker Ibrahim Hamadi Hilika, striker kutoka Tabora. Linapiga, yani linapiga miguu yote. Sawa eh? Yaani huyo ni Ronaldo aliyechangamka. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kwenda uwanjani kupata burudani nzuri na kuhakikisha kwamba michuano hii inafana hata wale ambao wamekuja, ambao tunawaalika sasa, sawa eh? Ambao wanakuja hapa lazima waondoke na alama, wajue kwamba ukienda Tanzania wale bwana hawana mchezo. Linapofika swala la kitaifa huwa wanakuwa kitu kimoja, achilia mbali kuna timu kubwa ambayo inaitwa Tabora United. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ndugu zangu, lazima, yani lazima tujivunie. Kila mtu ana timu yake nzuri, kila mmoja ana jezi yake nzuri. Kwa hiyo lakini lazima tuvae jezi ya timu ya taifa kama ambavyo mimi nimevaa. Mimi sijavaa leo jezi ya Tabora, sio kwamba sina, ninazo, na za msimu huu pia tayari zimeshatoka. Fikiria, tumesitisha kwanza hata kutambulisha jezi ili kwanza jambo la taifa lifanye nini? Liishe, kwa sababu Tabora tukisema tunatambulisha ina maana watu wote watasahau. Kwa hiyo napenda kusisitiza tena, kiingilio ni shilingi 2000 tu mzunguko. Naamini tuna uwezo mkubwa wa kulipa shilingi 2000 tukaingia uwanjani na kusapoti timu yetu, ili ile bonus ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan iliyotolewa kwa Taifa Stars ya bilioni 1 vijana wetu waweze kupata. Asanteni sana.